السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان من دأب رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من الدفن يقول: استغفروا لأخيكم واسألوا له التثبيت فإنه الآن يسأل. ونحن اتباعا لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ننتهز هذه الفرصة لنسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لأخينا ويثبته بالقول الثابت. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapomaliza kuzika kama hivi, anawaambia Waislamu, muombeeni msamaha ndugu yenu, mumtakie kauli thabit, kwa sababu sasa anaulizwa. Kwa hiyo sisi tumuombee ndugu yetu, yaghfiru lahu wa yuthabbitahu bilqawli thabit. Allahumma ighfir lahu.
Sheria sema sheria.
Naam, bila shaka tumeshamwombea ndugu yetu. Sote tumepata mawaidha kwa tukio hili ambalo limetutokea. Kikubwa ni kuzidisha kumwombea ndugu yetu dua, na kila mmoja atafakari siku kama hii, siku ambapo yeye atakapofikia kuwekwa mahala kama hapa atakuwa katika hali gani. Kwa hivyo makamu si sehemu ya nasaha, mawaidha. Kile kikubwa kila mmoja awaidhike kwa hili tukio, apate nasaha, apate mawaidha. Hii inatosha kuwa kwake ni mawaidha. Ndugu wa Jabir, wanatoa shukurani kwenu kwa kushiriki kusaidizana nao katika swala hili. Kadhalika jamaa, ikhwa wote ambao mmeshiriki, Allah jalla waala awalipe kile kinacholipwa kwa watu wanaohudhuria katika tukio kama hili. Tuzidi kumwombea dua kwa kusema Allahumma fir lahu Allahumma thabbithu. Allah jalla waala amthibitishe, ampe kauli thabit ndugu yetu Jabir. Mpaka hapa turudi majumbani kwetu tukiwa na dua kwa wingi kumwombea ndugu yetu, huku tukitafakari siku kama hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.